Ninakusalimu mpenzi msikilizaji wa Iyamba Lyetú TV pote pale ulipo. Imani yangu kubwa ni kwamba wewe umuheri. Ninayo furaha kubwa ya kukualika mara nyingine tena katika Info Minute, kipindi chako ambacho nakipenda sana. Siku nyingi ulikuwa ukikifuata kipindi hichi cha Info Minute, kimerejea tena hewani. Naitwa Thompson Unjibata Ngalo William, mwana mfalme wa kizazi chane chenye utukufu tele. Leo tunazungumzia kuhusu hali ya usalama nchini Kenya, ambapo Kenya kwa leo maandamano kila uchao yanazidi kurindima na kuripotiwa na kufanya siasa ya nchi hiyo kuyumba. Ila pia tutakwenda kuzungumzia kuhusu swala la usalama katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika mji wa Kanyabayonga. Hivi tunavyozungumza Kanyabayonga, wazalendo wamezunguka mji huo na Corneille NANGAA anakosa njia ya kutoka katika mji huo, wakati ambapo Willy Ngoma amenusurika kifo hiyo jana, kwa mujibu wa taarifa tulizonazo. Kuyachakanua haya mawili matatu, njiani mwa simu tunampokea Bwana Unji Etongano Prosper, ni mwandishi wa habari wa zamani na mkurugenzi wa mipango na mkuu wa idhaa ya Kiswahili ya RCK, radio ya kijamii Kaboke ya huko Mboko, tarafani Fizi, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ila kwa sasa anaishi huko nchini Kenya. Unji Etongano Prosper, ujambo na karibu hapa Iyamba Lyetú TV.
Asante sana mpenzi msikilizaji na mtangazaji wa Iyamba Lyetú TV, tuko karibu, tumekaribia kabisa
Unanipata kwa hali faswa?
na kupata 5 kwa 5 hapa nchini Kenya.
Naam. Hebu tueleze leo tukitaka kuzungumzia hali ya usalama nchini Kenya. Kwa leo maandamano ya huko Kenya yana mwendo gani?
Kwa sasa maandamano ya hapa nchini Kenya yana mwendo wa kinyonga sasa saa hii, kwa sababu waandamanaji saa hii wanahakikisha ya kwamba serikali imewakubali kwa madai ambayo wanayoiendesha kwa ajili ya ule mswada ambao bunge imekubaliana na wao. Sasa hiyo maandamano yanaendelea kwa hali ya kinyonga kwa ajili ya yale majibu ambayo president amekwenda kuyajibu kuhusiana na kupunguza viwango, na muda mchache tu maandamano yatakwenda kukomeshwa.
Nini chanzo cha maandamano hayo? Wananchi walitaka nini?
Wananchi wanataka ule mswada ufutiliwe mbali kabisa, na hiyo imekwenda kuwagharimu kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu wananchi hawana kazi, pesa hazipatikani, mishahara imekwenda juu, hali ya hewa, na hivyo pesa hakuna. Na unajua ya kwamba tumetoka kwa kipindi kimoja cha corona hapa, kimeenda kuweka vitu vyote kuwa juu, kwa sababu hakuna kitu ambacho kilichofanyika kwa ajili ya ile hali ambayo tuliyokuwa nayo, na hivyo imeweka kila kitu chini. Na sasa mpaka sasa wanadai kusema ya kwamba hivi vitu viko chini, nini sasa itatuleta sisi tulipe kodi kwa vitu vidogo vidogo? Na hivyo wanapenda kusema ya kwamba mswada huo ufutiliwe mbali kabisa, ufutiliwe mbali ili wabaki kwa ile hali ya kawaida mpaka pale ambapo watakapoona maisha yamekuwa chini zaidi.
Raia walikuwa wakiungwa mkono na labda tuseme wanaungwa mkono mpaka sasa, maana umesema kwamba maandamano yanakwenda kwa hali ya kinyonga. Wanaungwa mkono na nani katika maandamano hayo?
Raia kama vile ambavyo wanavyodai, wanasema ya kwamba hawaungwi mkono na mtu yeyote, kwa sababu wanaona hali jinsi ilivyo mchini na hali ya uchumi jinsi ambavyo inavyopanda, na wanasikilia huruma zile hali ambazo ni za maisha ya kawaida. Kwa ile hali ya maisha ya kawaida inawapelekea wao kuwa na hasira na kuona ya kwamba hii maisha tukiingilia amo serikali kulipa makodi itatuletea hali ya kushindwa na maisha, na hiyo hali itazusha.
Mgogoro mkubwa katika hali ya maisha ya Wakenya hapa nchini.
Na tumeona kwenye mikanda ya video vifo watu, mahiti za watu zikitupwa hata kwenye majalala huko. Vifo vya raia vinafikia kiwango gani kupitia maandamano hayo?
Unaona, hiyo ni mambo makubwa sana. Kuna watu ambao wameshikilia masilahi yao na wanaenda kufanya mambo yasiyowezekana na wanasingizia ya kwamba serikali ndiyo ambayo inayofanya hivyo. Hiyo si halali. Kuna watu ambao wanafanya ubandia wa uzishaji wa viungo vya miili ya watu, na hiyo wanachukulia silaha na kuangamiza watu. Kwa hivyo siwezi kukupea idadi na kukuambia ya kwamba hali ni tete kwa ajili ya serikali eti inafanya mambo ya ukatili kwa ajili ya hawa waandamanaji. Hapana, si hivyo. Waandamanaji wanafanya maandamano yao, na kuna hali kidogo tu inayotokea ya maafa au ya majeraha, si kama hii ambayo mnayoiona kwa viwango hivyo kwenye mitandao.
Wafanya siasa wengine nchini Kenya wamechukuliaje maandamano hayo?
Wafanyasiasa nchini Kenya wanachukulia hii maandamano kwa hali isiyokuwa ya kawaida, kwa sababu wao wanapenda kwanza tumbo zao zijae.
Nikimaanisha
Hiyo ndio kitu ya kwanza. Na sasa yule ambaye aliyekuwa wa kiwango cha chini anapenda na yeye jina lake lijulikane, na hivyo wanaungana moja kwa moja kwa ajili ya kuangalia nini tufanye kwa ajili ya kuangusha utawala ambao tuko nao.
vipi sasa William Ruto, rais wa Kenya, na serikali yake, maandamano hayo yanawayumbisha?
Hakuna, wanasimama kwenye msimamo mkubwa, wanasimama kabisa na kazi inaendelea kwenye ikulu, kazi zinaendelea kwenye mijadala fulani fulani na mikutano, wanaendelesha kazi kama kawaida, ijapo hiyo mapungufu hayawezi kosa kwa watu, lakini kazi inaendelea.
Ila Ruto amesikika kwenye vyombo vya habari akilalama hata siku zilizopita ni kama alikuwa anataka kukimbia nchi kutokana na maandamano hayo yaliyoanzia Nairobi, mji mkuu, lakini na kuambukizwa katika miji na vijiji vidogo vidogo kote nchini Kenya.
Huyo ni mtu mshupavu. Huyo ni mtu mshupavu na anajulikana kwa siasa zake. Hawezi kimbia hivi hivi, kwa sababu ni mtu ambaye amepewa madaraka na watu. Ijapo hiyo wale waliompea madaraka tena wanapenda kumng'oa katika madaraka hayo. Ni kwamba anatimiza sharti na kanuni za vile ambavyo alivyovisema, na kwa sababu hiyo anabaki tu madarakani kwa ajili ya kuangalia nini nilichokitamka ili nienende kwa kile ambacho nilichokitamka kwa maslahi ya kusema ya kwamba raia wote wakae kwa amani na usalama. Na hivyo inampelekea kusema ya kwamba yeye adhibiti tu mpaka pale ambapo muhula utakwenda kumalizika.
Unafikiri kwamba kutokana na hichi kilichojiri nchini Kenya katika muhula uchaguzi unaokuja, William Ruto anaweza kuwa na nafasi tena ya kuchukua muhula wa pili, au maandamano haya yatakuwa yamempunguzia kidogo heshima na sera kampeni?
Hakuna mpenzi mtangazaji mwenzangu, hakuna. Unajua uzembe wa madaraka, kuachia madaraka ni uzembe wa serikali yenyewe. Na kama watu wanapenda ya kwamba mimi hapa nimeshindwa, kuna watu ambao wanao design, kuna watu ambao hawapendi, ni kitu ambacho wamejiingiza. Hiyo haiwezi shusha heshima na mamlaka ambayo iko nayo. Natumai ya kwamba 80% ataweza pita kwa ajili ya vile ambavyo anavyoboresha sana Kenya yake.
Na vipi kuhusu uhusiano wa Rwanda na Kenya sasa hivi unazungumziwaje nchini humo, tukikumbuka kwamba William Ruto na Rais Paul Kagame walikuwa marafiki siku zilizopita, na hivi sasa tuna taarifa kwamba uhusiano wao umeanza kusuasua, na ikizingatiwa kwamba nchini Rwanda uchaguzi unaendelea na matokeo ya awali yanaonyesha kwamba Rais Paul Kagame kuongoza na asilimia 99.15 hivi za matokeo ya awali. Vipi uhusiano wa nchi hizi mbili?
Unajua uhusiano wa nchi mbili na hao ni mapresident. E bwana, tusiingilie kati, kwa sababu leo watagombana, kesho watakuwa marafiki. Ni kama watoto wawili wenye kufatana, mkubwa na mdogo, wanakuanga na malumbano yenye haieleweki katika nyumba. Kwa hivyo hawa wote ni mkubwa na mdogo bwana, tusiende kwa hayo maswali. Ni swali ambayo inapelekea watu kuingia katika kizungumkuti. Ni hivyo Thompson.
Naam, wewe ni raia mkongomani unayeishi nchini Kenya, unazungumziaje siasa ya nchi yako mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa swala la usalama? Muda huu tunaozungumza kucha leo, vijana wazalendo wamezingira Kanyabayonga, ni kama nguvu zikiwepo wanaweza wakafikia hata kukomboa mji huo, na Corneille Nangaa amezingirwa mpaka sasa, tujaona taarifa sahihi ikiwa ameponyoka au amenaswa na wazalendo, kwa kuwa Willy Ngoma kuna taarifa kwamba amenusurika kifo hiyo jana. Wewe unazungumziaje siasa ya nchi yako?
Kwa siasa ya nchi yangu ni kweli, lakini wazalendo wasishushe silaha zao chini, wasishushe silaha zao chini kama ilivyokuwa neno la rais wetu amesema ya kwamba le peuple d'abord, kama ni raia kwanza, na raia imeshikilia hatua ya kukomboa nchi yao, hapo wameona maana ya kuwa na udongo ulio sahihi, na vita vya hao watu ambao wanaoleta vita kila mara ni kwamba sisi Wakongomani hatujasimama, tungali katika utumwa, na watakaotutoa katika huo utumwa ni watoto wetu wa nchi yetu ambao wanajua thamani ya nchi. Ijapo hiyo wamemzingira, ningetaka ya kwamba wamshike kwa mkono na wamlete katika maamuzi ya kiraia, kwa sababu hao wametusababishia kukimbia mamilioni ya watu kukimbia na wengine mamilioni kufa katika mjadala usiojulikana wa vita kuanza mababu na mababu, kuanza hapo mpaka saa hii watu wanaendelea kufa tu Kongo. Je, tunajali udongo? Hatujali. Tunajali maslahi? Hatujali. Na Wakongomani wote wangeamka kwa pamoja kuangalia kile ambacho wazalendo wanachokifanya ili tupate hatua ya kukombolewa katika nchi yetu na kuwa na amani kama nchi zingine. Tukitofautisha tu kidogo kwa ajili ya Kongo, Kongo haiendelei. Watu ijapo hiyo wanaweza kujenga, lakini wanajenga juu ya maji. Nani akae kwa nyumba? Na wote wanakuwa na hatua za kukimbia. Tuangalie hiyo maslahi. Kama ni mali ndizo ambazo zinazosababisha nchi yetu kuanguka, tungeikaa chini, wazungu wasikuje kutugandamiza mpaka sasa tukue katika hali ya utumwa mpaka hivi. Hapana, ni wakati sasa wa kujigomboa, tutoke katika hiyo shida. Na kama ni wakati wa kujigomboa, inafaa sisi raia, kama serikali imeshindwa, sisi raia tuchukue hatua, na tukichukua hatua tuwe pamoja, tumeungana, tuwe na amani, ili tutafute hali iliyopaswa.
Naam. Prosper Unji Etungano, tunakushukuru kwa muda wako, ila pia tunakumbusha wasikilizaji wa Iyamba Lyetú TV na watazamaji ya kwamba wewe ni mwandishi wa habari wa zamani, mkurugenzi, station manager wa mipango na mkuu wa idhaa ya Kiswahili ya RSK Radio Communautaire Kaboke, Huko mjini Mboko, tarafani Fizi, mashariki mwa DR Congo. Tunakushukuru bwana, uwe na mchana mwema, pole na jua la Nairobi huko.
Haki na mimi nawashukuru sana bwana mtangazaji Thompson Unji wa Batangalo William. Najua ya kwamba wewe ni kinara kabisa, tena mkurugenzi mkubwa wa Radio Iyamba Lyetú TV. Nasema ya kwamba acha Bwana akuangazie, lakini kuna jambo kidogo tu la sekunda mbili niseme ya kwamba familia ya Bashibakela itakutana mwezi wa 8 hapo Baraka. Inawalika wote tariki 7 hadi 9 watakuwa hapo kwenye mkutano, watu kutoka maeneo mbalimbali. Nashukuru sana mtangazaji mwenzangu.
Kila la heri kwako na mchana mwema, salimia familia nzima.
Amen.
Shukrani mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Iyamba Lyetú TV, ni Unji Etongano Prosper ambaye tulikuwa tukizungumza naye moja kwa moja kutoka huko nchini Kenya kuhusu hali ya usalama nchini humo, ila pia mawili matatu kuhusu siasa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama ulivyofuata hapa. Taarifa tulizo nazo mbichi kabisa katika elfu minite mpenyezo ni kwamba wazalendo wameenda kupuku sana huko na M23 na nia ilikuwa ya kumteka kabisa Corneille Nangaa. Bwana Willy Ngoma, Meja Willy Ngoma tumejaribu kumtafuta ila bado hatujampata. Ni kwamba amenusurika kifo, amenusurika kifo, amenusurika kifo. Wazalendo waliwavamia kabisa kisawasawa, na hivyo Willy Ngoma akawa amenusurika kifo. Na ila pia swala lingine ni kwamba Corneille Nangaa amezingirwa bado mpaka sasa anakosa njia ya kutoka katika mji wa Kanyabayonga. Ila pia huko Butembo ni kwamba shughuli zilikuwa zimezorota kutokana na maandamano ya wananchi ambao walikuwa wameandamana kuhusu kulalamikia swala la usalama tarehe 15 Julai hii, yani hiyo jana siku ya Jumatatu. Walifanya maandamano muungano wa makundi ya mavuguvugu ya raia wameenda kufanya maandamano hayo kutaka usalama upate kurejeshwa maeneo hayo kutokana na mapigano ya mara kwa mara yanayosababishwa na uasi wa M23, na hivyo wazalendo kuja juu kabisa kuinuka kutaka kuwafurukusha. Na mpaka hivi tunavyozungumza na wewe kwamba ni kwamba vijana bado wanaendelea kusonga mbele. Nyingine elfu minute ni kwamba Corneille Nangaa kabla ya kwenda hapo Kanyabayonga ambako kwa sasa chawa zinamkuna kichwani, ni kwamba aliwahi kuingia katika ibada siku ya Jumapili. Alikuwa katika ibada kwenye parokia moja huko Rutshuru. Swala hili limepasua kichwa sana, watu wamesema mengi kusema kwamba kanisa Katoliki inawezekana inasapoti waasi wa M23. Ni kwamba leo tarehe 16 baraza la maaskofu nchini Kongo inayoitwa CENCO imetupilia mbali madai hao hiyo ya kusema kwamba kanisa Katoliki inashirikiana na Corneille Nangaa ambaye ni mkuu wa waasi wa Alliance Fleuve Congo ambao wanasaidiwa na Kigali ambao wanaungana na M23. Unaona, Corneille Nangaa aliingia katika ibada na akapewa mic, akasema, akapanda kule jukwani, kwenye jukwaa kule kwenye madhabahu, Kiswahili kingine wanaita altar. Alienda kwenye altar na kutoa mawili matatu akisema kwamba mimi ni mtoto wenu, nimekuja kuwatumikieni. Sasa hivyo ya wadadisi wa mambo kapakaa kanisa Katoliki kwamba inawezekana wanasapoti M23, iweje muhasi mkongwe aje katika ibada na kupewa nafasi hiyo. Lakini wadadisi wengine wanasema kwamba ilingekuwa swala pevu, shughuli pevu kabisa kwa baba padiri aliyekuwa akisoma misa mtu kuto kumpokea bwana Corneille Nangaa. Unaona, kwanza ni kanali anakuja na majeshi na ni wao ambao wanatawala eneo hilo. Sasa watafiti na wataalamu wa masuala ya kivita wanasema kwamba hata katika matatizo, hata katika wakati wa kupiga kura, tume huru ya uchaguzi inapofanyisha uorozeshwaji wa watu kwenye daftari ya wapiga kura, mnapofikiwa na wahasi silaha shingoni, hapo basi hakuna namna, inabidi kusaidia maisha, kuokoa maisha yako. Na hivyo alichokifanya baba padri huyo, ndivyo CENCO inavyozidi kujitetea.
Taarifa nyingine ni kwamba Bwana Koffi Olomide, mwanamuziki nguli mkongwe kabisa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, aliyoanza muziki tangu miaka ya 72 huko 80 akaanza kuwikawika. Bwana Koffi Olomide hakufika leo kwenye mahakama kuu alikokuwa ameitishwa kufika ku Cour de Cassation ambayo ilimuita Koffi Olomide kutokana na kauli alizosema kwamba Kongo waache longolongo, wanasema kwamba tunapigana wakati tunapigwa tunatandikwa. Ulikuwa ni uchambuzi wake na huzuni wa Koffi Olomide kutokana na kile anachokiona kinachoendeshwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alipokuwa kwenye jukwaa huko kwenye redio na televisheni ya kitaifa RTNC. Sasa amealikwa na hakufika. Sababu za kutokufika kwake mpaka sasa bado kufahamika. Unasikiliza Iyamba Lyetú TV Info Minute kutoka hapa Iyamba Lyetú TV. Ni kuombe ujiabone kushene yetu na ushare link kwa watu wengine. Jiabone, weka kidole gumba pia hapo, aime page, partage kwa watu wengine, uwe wa kwanza. Niambie sauti yangu inasikika namna gani, unanipata kutoka wapi? Kipindi Info Minute kinakuletea taarifa mbalimbali kutoka hapa Iyamba Lyetú TV, kituo bora cha matangazo. Haya. Nikupe mbichi nyingine hapa ni kusema kwamba shirika la raia Sosiko RDC huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mji wa Uvira ilifanya vikao vya uhamasishaji. Ilikuwa huko maeneo ya Kigongo katika misitu kuonana na wazalendo, kuambia kwamba wahamasishe wale wazalendo na watu ambao wanamiliki silaha kinyume cha sheria, ambao wanasaliti na kuchafua jina la wazalendo, kuja kufanya visa vya mauaji, wizi na uporaji katika mji wa Uvira. Vitu kama hivyo havitakiwi. Mbichi nyingine ni kwamba gunia karibuni 15 za bangi zimekamatwa Kivovo mjini Uvira, huko zimekamatwa na askari polisi, lakini viongozi kadhaa ambao mwenzangu mzee wa habari mbichi atakuja kukudondolea mapana na marefu hapa elfu minute na kupata kichwa cha habari ni kwamba waliokamatwa na gunia hizo za bangi wametetewa kwamba ni bangi za mmoja kati ya viongozi wa polisi, na hivyo hakuna mtu mwingine anayeweza kuzuiza bangi hizo kuenda popote pale, aidha kufanya kufikia eneo linalotakiwa. Huko katika mkoa wa Tanganyika ni kwamba kwenye gereza moja kuna tukio ambalo limeshangaza. Ni kwamba kwenye gereza la Manono huko wafungwa 70 wametoroka. Wanakadiriwa 70 hivi waliokuwa wamefungwa kwenye gereza wametoroka siku ya Jumapili kwenye gereza la Manono, ni tarafa ambayo linapatikana katika mkoa wa Tanganyika. Watu hao wamejikomboa wenyewe bila ruhusa ya sheria, wakawa wameondoka na kutoka katika gereza, kwa mujibu wa shirika la raia eneo hilo la Manono, ambalo shirika la raia ndilo ambalo limetoa taarifa hii, linasema kwamba ni tukio la pili sasa kujiri katika kipindi cha mwezi mmoja kwenye gereza hilo la Manono. Nikupe nyingine hapa kwenye Info Minute, lakini tuishie hapo. Ni kwamba huko tarafani Fizi, Bwana William Amuri Yakutumba anaendelea na ziara zake katika tarafa la Fizi, akiendesha vikao, mikutano ya uhamasishaji ya kizalendo kuonyesha namna vile wazalendo wamekuwa wima kabisa kutetea udongo wao na hakuna kukubali mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kukamatwa haswa maeneo haya ya Kivu Kusini na Kaskazini. Kuna mtu mmoja amekufa na wengine wawili kujeruhiwa huko maeneo ya Buhimba, katika kambi ya wakimbizi Buhimba, maeneo ya mtaa wa Lac Vert magharibi mwa mji wa Goma jioni ya jana tarehe 15. Ni kwamba kuna bomu mlipuko wa gurumeti uliopelekea tukio hilo. Nikuletee nyingine babu, ngoja mimi niishie hapo katika Info Minute hii, ila kumbuka pia Christian Kitungwa ndiye gavana mpya wa mkoa wa Tanganyika kwa sasa, gavana mpya wa mkoa wa Tanganyika, gavana huyo. Na huko maeneo mengine nikwambie wapi sasa? Nikuletee nyingine ya wapi hapo? Nimeshakwambia ya kanisa Katoliki na pia Kuhusu mzozo uliokuwepo katika chama tawala cha UDPS. Umefuata siku zilizopita hapo kwamba wanachama wa UDPS wamemshutumu kiongozi wao Augustin Kabuya. Kabuya amesema kwamba mimi Kabuya ni miongoni mwa wanamemba muhimu na nguli kabisa wa chama chetu cha UDPS na lazima mambo yaende murua, si mikokotano isiyokuwa na mahana. Info Minute kutoka Iyamba Lyetú TV, sina la ziada. Naitwa Thompson Unji Batangalo William, nikuletea Info Minute hapa. Nikuombe ujiabone ikiwa bado hujajiabone kwenye YouTube ya kwetu. Tunazo channel mbili.